Yes, hatimaye taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye amekamilisha dili la kumsign Augustine Okrah. Huyu ni nyota ambaye aliimbwa kwa muda mrefu kwelikweli. Wekundu wa Msimbazi Simba saa 7 ya leo wamemtambulisha rasmi kwamba ataendelea kuwatumikia sasa miamba hii ya soka ya Kariakoo, mtaa wa Msimbazi. Sasa Augustine Okrah ni red and white. Ngoja nikufahamishe kidogo kuhusiana na nyota huyu Augustine Okrah. Umri wake ni miaka 28 na anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Anatumia miguu yote miwili, nikimaanisha mguu wa kushoto na kulia, lakini zaidi mguu wake wa kushoto ule una nguvu sana, lakini pia unapiga pasi zile clinical passes, key passes, lakini pia anafunga sana kwa mashuti ya mbali kwa mguu wake ule wa kushoto. Anasema ni mguu wa dhahabu au ni mguu wa maajabu. Mguu wake wa kushoto ni mguu wa maajabu. Jamaa anatokea Ghana, na nikwambie tu kwamba msimu wa 2021-22 alikuwa akipiga pale Bechem United ya pale nchini Ghana. Amecheza michezo 31. Katika mechi 31, kumbuka yeye ni kiungo, lakini amefunga magoli 14 huku akitoa assist 8. Imagine ni mchezaji wa namna gani? Mechi 31, goli 14, assist 8. Huyo ndo Augustine Okrah, wao wanamuita Magic Okrah. Lakini nikumbushe kidogo, mwaka 2019 aliitwa kwa mara ya kwanza kwenye timu ya taifa ya Ghana. Imagine, timu ya taifa ya Ghana 2019 Augustine Okrah alijumuishwa kwenye kikosi hicho. Sasa ngoja nikupitishe kwenye safari yake ya soka nyota huyu Augustine Okrah Magic. Mwaka 2012 2013 Augustine Okrah alikuwa akitumikia kikosi cha Asante Kotoko ya pale nchini Ghana, lakini 2013 14 akawa anakipiga pale Liberty Professional kwa mkopo ya pale pale Ghana, na 2013 14 akarejea pale Bechem United ya pale nchini Ghana. 2014 jamaa akaenda kucheza pale BK Häcken kwa mkopo ya kule Sweden. Sweden kaenda kucheza umwamba. 2015 16 Augustine Okrah akatimkia El Merreikh ya Sudan na akafunga magoli kweli kweli. Miongoni mwa mabao ambayo yanatembea kwenye mitandao ya kijamii, alifunga kwa staili ya Rabona, ile kama kibaiskeli fulani hivi, kama upinde wa mvua hivi. Amefika kwenye eneo la kona baada ya kukusanya kijiji chake, akapiga ile Rabona akafunga bao kali sana akiwa na Al Merreikh. Lakini vile vile pia 2016 17 akaenda kucheza Al Hilal ya Sudan. 2018 yuko akacheza North Eastern United ya pale India. India, tuelewane vizuri, India. 2019 Mwamba akarejea Asante Kotoko ya pale nchini Ghana. 2021 22 Bechem United ya pale nchini Ghana. Sasa hapo ndiko ambako aliweza kuzunguka katika safari yake ya mafanikio ya soka Augustine Okrah akipita katika maeneo mbalimbali, maeneo makubwa aliyocheza ukiachana na nchini Ghana ambako soka lao pia liko juu sana, akiwa amecheza pia kama Sweden huko katika kikosi cha Häcken, lakini pia akicheza pia kule India na kisha akacheza kule Sudan, kwa maana kwamba sasa anatua Msimbazi CV yake ikiwa imeshiba kweli kweli, akiwa amegusagusa kila baadhi ya maeneo. Watu wanajiuliza maswali mengi kwamba inakuwaje, je, ni mchezaji wa namna gani, na je Simba atakuwa wamelamba dume? Ni kwamba ni kweli Simba amelamba dume. Simba alikuwa na shida katika eneo la ushambuliaji. Kama unakumbuka msimu uliopita Kibu Dennis ndo alifunga goli 8, lakini wachezaji wengine Meddie Kagere aliishia kwenye goli 7, Boko alifunga goli 2 kama sio 3, lakini Chris Mugalu hakufunga kabisa. Kina Rally Bwalya ambaye wameondoka pia walikuwa na suasua, kwa maana kwamba katika eneo lao la ushambuliaji Simba walikuwa wako butu sana. Lakini kwa sasa Augustine Okrah yeye ni kiungo, anacheza inside 10 namba 10 kama ambavyo anacheza Aziz Ki au Faisal, lakini tazama namna ambavyo anafunga magoli. Sasa kazi yake kubwa mara nyingi huwa ni kumlisha mshambuliaji yule ambaye anacheza center forward. Ni nani huyo ambaye atakuja kuingia ili kukamilisha eneo hilo la ushambuliaji? Simba inatajwa kukamilisha pia usajili wa Cesar Manzoki, mwamba aliyokuwa anacheza Vipers ya pale Uganda, na huyu ni Mkongomani ambaye alikuwa anacheza Vipers ya Uganda, na inasemekana ni wazi Simba wamekwisha kamilisha, ni swala la kumtambulisha tu. Kama Simba atamtambulisha Cesar Manzoki akacheza na Augustine Okrah, chini yuko Victor Akpan, bado kuna usajili mwingine unaendelea, kina Habibu Kyombo wako ndani ya nyumba. Tunaweza tukaona kwamba Simba ikarejea kwenye mafanikio na wakaenda kuendelea kuweka zile records ambazo waliziweka katika misimu minne iliyopita, na pengine kwenye upande wa michuano ya kimataifa Simba akafanya vizuri kwa sababu wana wachezaji ambao wana uwezo wa kucompete na klabu yoyote ile. Nao Augustine Okra ambaye ameshawahi kucheza na amefunga magoli kwenye mechi kubwa kubwa za Afrika, tena ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini vile vile pia tena akiwa kwenye vilabu vikubwa pia. Lakini una Cesar Manzoki ni mzoefu wa kufunga, goal getter akiwa Vipers alikuwa MVP, ni mshambuliaji bora akiwa amefunga mabao, lakini pia akiwa ni top assist kwa pale Uganda MVP, kwa maana kwamba Simba wamelamba dume kwelikweli, na tusubiri kuona kesho wanamshusha nani. Hii ni Mfalme wa Soka, unaweza ukaendelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na mshika aliyokuwa na shoot video hii ni Adam Kisege. Adam Kisege alikuwa akisababisha mchongo mzima kwenda hewani. Saluti sana kubwa kwake.